Kwa kweli Tanzania tumepata pigo kubwa kuondokewa na aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. Joseph Pombe John Magufuli ambaye alikuwa ni rais wetu wa Tanzania. Kiukweli Watanzania wameumizwa, Watanzania wamelia sana. Kwa kweli ni simanzi ambayo iliyokuwepo katika taifa letu la Tanzania. Watanzania wameonyeshwa kuguswa na msiba wa mzee wetu John Pombe Magufuli, lakini vilio vya Watanzania sio kwa sababu Magufuli alikuwa ni mzuri wa sura au alikuwa ana umbo zuri. Kilichowaliza Watanzania wengi ni ile tu hali ya huyu mzee kuwa mzalendo na kuchapa kazi kisawasawa na matokeo yake kuonekana kwa Watanzania wengi, kwani amegusa maisha ya watu wengi. Sasa hapa nataka nikuletee ujumbe wake wa mwisho ambaye kabla dakika chache kabla ya wewe kukata roho au umauti kumfika, Dr. John Pombe Magufuli aliweza kuzungumza pale alipokuwa na viongozi wa dini. Aliwaambia, alimuita, nitamnukuu, Mheshimiwa Pengo na Baba Paroko, Mungu ni mkubwa kuliko kitu chochote. Tumtangulize Mungu kwa kila jambo. Nchi yetu inahitaji viongozi wacha Mungu watakaokubali kufa na kujitoa sadaka kwa faida ya wengi. Nilitamani kuiona Tanzania ya ndoto yetu, Tanzania mpya, lakini kwa hali yangu sitaishuhudia. Natoa wito wangu wa mwisho kwa Watanzania kuungana kupinga rushwa na ufisadi. Yaani, endelezeni mapambano, msirudi nyuma. Mheshimiwa Kardinali Pengo na Baba Paroko, niombeeni kitubio nilale kwa matumaini. Naipenda nchi yangu, niliahidi kuilinda mpaka kufa. Mwisho wa kunukuu. Na hayo ndio alikuwa maneno ya hayati John Pombe Magufuli dakika chache tu kabla ya umauti kumfika. Kiukweli mzee wetu ametuachia pigo kubwa sana, hasa si kwa Afrika tu bali kwa Watanzania wote kwa ujumla, si watoto, si watu wazima, si vijana. Kiukweli amegusa maisha ya Watanzania wengi na watu wameshindwa kujizuia, wameonyesha hisia zao, wamelia sana mpaka imefikia kiasi kwamba baadhi ya wasanii wengine wamepelekea kukufuru, kama kwa mfano Afande Sele alilia mpaka akaingia ile hali ya kukufuru. Hii ni kwa sababu tu ya kuguswa na maisha ya huyu mzee. Pumzika kwa amani Dr. John Pombe Magufuli. Sisi tulikupenda, lakini Mungu amekupenda zaidi. Tutayaishi yale maono yako, matendo yako, utabaki kuwa nasi daima. Amen.